Tunahitaji imani. Nimeona we have a lot of political intolerance in this country. Tumeona kule Nairobi yaliyoendelea kule, furugu furugu kanisani, kisa na maana. Kuna naibu wa rais ambaye hatumpendi. Nafikiri tuhurumiane na tukue na utu, na ujue unaweza kuwa kwa uongozi leo na kesho utakuwa. Unaweza kuwa leo wewe ni mkubwa mahali, kesho hautakuwa, kwa sababu before ukuwe kile ulicho sasa kulikuwa na mtu mwingine, na baada yako kutakuwa na mtu mwingine. Kwa hivyo ni lazima tukuwe na ule utu na tuvumiliane kama Wakenya na kama viongozi. Na niseme, nimesikia kuna viongozi wawili ambayo ni mahali rais anatoka, wanataka kupotosha wananchi wa Kenya na dunia ya kwamba ati rais hawezi enda taa moja, na Kenya hakuna mmoja ashaiwahi enda taa moja. Na hata nimemsikia seneta mmoja ambaye ni lawyer na namheshimu sana wa kule Nandi, anasema ati hata Kibaki alipoona anashindwa walifanya ukarabati. Hiyo ilikuwa enzi zile, saa hii hakuna. Kama taifa la Kenya ni ngumu sana, tunakuwa na rais ambayo dunia mzima yeye ndiye namba 2 kwa ufisadi na namba 1 katika bara letu la Afrika, na mnataka tujivunie kuwa na rais kama huyo. Ni kweli rais anatuambia tusiongee maneno ya usalama aswa military yetu. Namwambia ni sawa, hiyo ni sawa, lakini amefanya historia. UDA na Kenya Kwanza ndio administration ya kwanza tangu tupate hatamu zetu za uongozi tuona ya kwamba Chief of Defense Forces ati anakufa akiwa ofisi ati kwa sababu ya ajali. Amefanya historia hiyo. Wakati historia ya nchi hii itakapoandikwa, hiyo itakuwa katika hiyo historia. Jambo la pili, ni mara ya kwanza katika taifa la Kenya kuona ya kwamba ile influence tumekuwa nayo katika hata zile nchi majirani ambayo sisi tumekuwa kama mwanachama kama East African Community, image ya nchi hii ni mbaya zaidi na influence yetu imeenda chini kabisa. Kisa na maana tunaingilia maneno yetu kule Sudan, tunajua nini inaendelea huko. Katika nchi hizi jirani, matamshi yetu kuna vile imekuwa ikichukuliwa. So lazima rais wetu wa Jamhuri ya Kenya akuwe ni rais na akuwe ni rais wa jamhuri kikamili kama marais wale wengine wamekuwa pale. Haiwezi kuwa ufisadi leo hii ile ripoti imetoka na si yangu, iko kwa dunia yote. Kenya ni 123, the most corrupt, almost a failed state. Imeingia katika hicho wakati wa hatamu za uongozi wa Kenya Kwanza na UDA. Lazima haya maneno tuangalie na tutayazungumza, na ndio maana naambia wale viongozi wawili waache hiyo wanaleta nchi hii. Nataka hata Kenya Kwanza iwaonye. Hiyo is a very dangerous talk because Kenyans are united now more than ever to take away UDA and Kenya Kwanza nyumbani asubuhi na mapema. Sasa itakuwa aje mtu atakatalia hapo? Ikiwa Trump alienda nyumbani, hata hapa Kenya ni nini hiyo? Tuangalie sana na tuangalie kama viongozi ni matamshi gani tunazungumza kwa raia wetu. There is no democracy without free press freedom. Freedom ni lazima ikuwepo. Hakuna haja ya serikali hii ya UDA hailipi our media houses zile ziko huko, wanawakalia, alafu wakiona wanataka kutangaza vitu ambazo haiwapendezi wanaanza kuwarushia maneno, wanaanza kuambia license hatutawapea, tutatoa hii license. Tuachane na hiyo. Democracy is founded under the principle of free freedom of press, na tunataka wanahabari katika taifa letu wawe huru. They need to hold leaders to account. Haiwezekani ya kwamba ati wewe ukizungumziwa unakuwa ni kama unataka kutumia mali ya umma na vitengo vya umma kudhulumu watu. Hiyo hatutakubali kama Wakenya, na mkitaka turudi streets, We will go back to ensure there is free freedom in this country for everyone, press included.
Mafuta ya Krisma takatifu. Vivyo hivyo katika ibada yetu ya misa, mapadri halisi mnapoendelea kutuombea. Kwa mapadri wenzangu nawaambia happy feast day. Kwa wakati
Kwa Baba Askofu, kwa mapadri kuombea mapadri siku ya leo, ili Mungu atuwezeshe katika hii kazi alituitia. Baba Askofu, karibu sana, tuongoze.
Leo kanisa ikisherehekea. Kwa vile mnafuata mfano wa unyenyekevu wake, mjaliwe kushiriki ufufuko.